Ni kweli? Ni wangapi wanakufa wana watoto? Ni wangapi wanakesha kwa waganga wa kienyeji? Ni wangapi wanawake? Ni wangapi? Lakini Mungu amekupa mume na mke, amekupa wewe watoto. Unakuwa na imani dhaifu, umetesa familia yako baba. Watoto wanavaa suruali zina viraka, wanaanza kuulizana, kile kiraka kingine kinauliza wewe ulikujaje hapa? Na kingine nacho kinauliza kwani wewe ulifikaje? Suruali nzuri ziko wapi? Magauni ya maisha. Oh. Angalieni tusije tukahukumiwa. Kitu kidogo ambacho nakichukulia kawaida ndicho kinakukosesha mbingu wewe. Haleluya. Yaani hakikisha nyumbani leo hivi jioni, kesho najua nitakuwa kwenye ibada, wacha niende buchani. Mwambie muuzaji, hata kama utaenda umevaa vibaya yako dharau, ili Mungu ainuliwe. Mwambie steki ya nyama ni shilingi ngapi? Alikwambia wewe una hela, wewe nataka steki ya nyama. Pima hapo, pima pima, wakipima haya pelekea familia, utaona watoto wanacheza, mama mama, baba baba, baraka zinamiminika mpendwa wangu. Biashara, wateja wanakuja. Muda mwingine tunafungwa na familia zetu kwa sababu hatuzitunzi, kwa sababu hatuwahudumii. Na ndio maana ukija unauza mwisho 20,000, 30,000, wakati mzigo umechukua 200,000, 300,000. Umefungwa na familia yako mama, umefungwa na familia yako baba. Watoto wananung'unika, wanatamani kuwa na ubaba, wanatamani kuvaa vizuri. Uko wapi wewe Mungu? Saidie. Ni dhambi, watu wa Mungu, ni dhambi. Kama una tabia hiyo iache. Najua wapo hawakosekani. Tabia hiyo acha, ndugu yangu. Tunza familia, kama ni mke, tunza mke wako. Peleka chakula, mtu akila akishiba mawazo yanaondoka. Imani iko wapi baba? Imani iko wapi? Lakini wakikukuta kanisani, wewe ni mzee wa kanisa, uko naimba Yesu, shuka Baba, shuka unibariki. Lakini Bwana akiangalia roho yako, wewe si mtunzaji wa familia. Wengine tumetelekeza mama zetu, wana njaa kabisa, lakini sisi tuna uwezo wa kuwalisha, tunawapita kama tunavyopita sijui kitu kilichokufa. Alafu mtu anasema nikifa ninaenda mbinguni. Wacha nikwambie mama, wacha nikudokezee kijana, imani iko wapi? Imani uniambie kwamba Bwana, mimi imani iko hivi. Niambie baba, Mungu auone moyo wako unashinda hapa, lakini nyumbani unamwachia mke shilingi 1,000, alafu hiyo 1,000 unataka mke wako akupikia nyama. Ulitaka jikatekate, ulitaka jiue akupikie. Kwa nini tunakuwa na imani za ajabu? Kwa nini tunakuwa dhaifu? Yule mke unayemlaona hapo hakuja hivi hivi. Iko siku atakuhukumu mbele za Bwana. Iko siku ndugu yangu, isiyokuwa na jina, isiyokuwa na kulima wala kuuza wala kuvuna, utakuta roho ya mke wako iko kule, utakuta roho ya mume wako iko kule, utakuta roho ya mtoto wako iko kule. Ndugu zangu, tujiandae tutubu dhambi, kumaanisha kuacha. Inawezekana uambiwe. Unajua vitu vidogo tu hivi vinatukosesha watu wa Mungu za nani mbingu. Familia tu. Fanya leo uone, pika chakula kizuri, alafu uone watoto jinsi wanavyoruka. Alafu Jumatatu njoo, alafu uone ni nini. Ukiwa na milioni 2 3, alafu na biashara, alafu hujawahi kuitoa, Mungu waga ashushi baraka. Mimi ngoja nikwambie kabisa, anataka utoe, uangalie familia, alafu anaongezea. Na ndio maana watu wa hivyo hata kwenye kutoa, utoaji wenyewe unakuwa ni mgumu, watu wa Mungu, unakuwa ni mgumu kweli kweli. Hata kwa Mungu, Mungu anatushuhudia, anayetulinda na kutuwezesha, anatupigania. Ukiangalia wewe, magonjwa makubwa hayajawahi kukupata, lakini ukiambiwa toa, toa, Habari. Mwangalie huyo Kaini na Habili, mpaka anafikiria kumuua ndugu yake akamuua. Kisa ni baraka za Bwana. Baraka za Mungu hazitegwi chochote, ila hizo za waganga wa kienyeji utapata leo, kesho auzi. Anaweza akakuachia ukauza wiki moja, wiki mbili akakufunga ili usipeleke tena. Anakupigia simu, bwana wewe kwanza ndio namtafuta. Kuna baba mmoja alikuwa ni mganga, anasema waganga ni wachawi. Mimi nilikuwa ni mganga wa kienyeji. Anasema ninamchukua mtu wale wa miguu, anapokuwa anakuja kwangu, nikiona tu pesa nimeishiwa, ninatuma ule mchanga, ninasema wewe sio mchanga, bali wewe ni jini, nenda ukaibua matatizo kwenye biashara, alafu huyu mtu aje nisizame mpaka awe amefika hapa. Na wako wale unaipiga simu, baba, yani naona biashara haiendi, mambo hayaendi, ndoa zimekuwa hivi. Anakwambia njoo, njoo mwanangu, njoo. Na wewe unajipendekeza, baba, wacha niuze leo nikununulie zawadi. Oh, jamani baba yangu. Oh. Mungu aliyekuumba hujawahi kumuita Mungu wa mbinguni, lakini mganga wa kienyeji unamtukuza na kumuinua na kumwona kwamba umefika. Ngoja nikwambie, kila jicho litamwona na kila goti litapigwa. Ni wakati wa neema huu, ni wakati wa kutubu dhambi, ni wakati wa kuachana na michanganyo. Ukiipenda dunia na mambo yaliyomo, itakugeuzia kibao. Kataa dunia na mambo yaliyomo. Haleluya! Ikatae kabisa, nakwambia ikatae. Watu wa Kenya, jiandaeni mkao kweli kweli, jiandaeni kweli kweli, maana hey. Wako watu tunapoleta injili, yani mtu ukifika hapo kaweka spika na kuona kama sisimizi. Hey. Mimi siku zote ndugu zangu waga sipendi kujiinua, ninataka unishushe ili Mungu ainuliwe, ninataka unibamize ili Mungu anitengeneze, kwa sababu injili ya kusifiwa mimi siipendi kabisa. Kwamba nileta injili uniheshimu, hapana, sikutumwa hivyo. Sikutumwa hivyo, lakini dhambi ndugu zangu inatuchanganya. Dhambi iko, dhambi za kila namna, dhambi za mawazo machafu, dhambi za uvaaji. Kanisa la leo tunaingia uchi, kanisa la leo tunatembea uchi. Hakuna mtu anayekwambia mama, hichi kimini ulichokivaa, miguu yote hii watu wanakusifia, wewe una mguu wa bia, yani mguu wa pombe. Na wewe ukiambiwa nina mguu wa bia, unasema hapa hapa sasa, wacha nikamatilie mwanamke. Wigi liko wapi mimi baba? Unaliweka mguu, unafanana umejitwisha. Oh, kisifuria cha nani cha matembele, nywele zako ziko wapi? Yaani mtu anasifiwa, yaani wewe una mguu wa bia, utamkuta kwenye kioo anajiangalia. Hii, jamani, watoto wangu, nina mguu wa bia, yaani mguu wa pombe. Yaani wewe Mungu aliyekuumba kumbe alikupa moyo, akakupa mwili, akaweka na mguu wa bia wa pombe. Hivi kweli misemo mingine tuache. Mtu akikusifia, mama na miguu mizito, mwambie ni utukufu wa Mungu. Komesha kabisa hiyo roho. Umependeza, mwambie ni utukufu wa Mungu. Maana kusifiwa sifiwa huku huleta majivuno. Kidogo tu unaanza kujivuna, mimi hapa, mimi hapa. Na ndio maana kwenye makanisa utakuta watu, wale watu wanatoa, mtu akiwa sasa anaingia kwenye kanisa. Kanisa akikuta kanisa washirika wote hawana gari, na yeye ndo tajiri sasa. Atakuta wale wanyenyekevu wanawahi kwenye ibada, yeye anakuja saa 5 saa 6. Anataka watu wampe Una viatu vyake viko juu, anachechemea kwa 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 kwa, anadunda dunda kwa kwa, anaenda anatoa. Sasa ule utoaji, amevaa kimini kina mpasuo, alafu anawagonokea kule wale watu waliokaa. Akitoka hapo ananyenyekea, akikuta watu wametoa au wamekaa, anataka wamuinue masikini aliyewahi eti akae yeye, wakati Biblia inakataa katika Yakobo. Je, hamjafanya hilo la dhambi kwamba kumuinua masikini mkamketisha tajiri? Kwa sababu yu masikini ni yule mnyenyekevu anayesikia neno. Utakuta sasa akikosa viti pale, atachukua ule funguo wa gari, atakuwa anautikisa pale, watu wazuzuke, yani watu waone kwamba mtu mwenye gari kaja kwenye kanisa letu, watu wamwabudu. Wewe ni nani? Tukuabudu wewe ni nani? Tukutii wewe ni nani? Tukuogope wewe ni nani? Unyenyekevu ndani ya kanisa umekosekana. Toa sadaka, eti nimetoa, kanisa hilo lilikuwa lina choo, nimenunua, nimefanya hiki, mimi kwa kweli hapana. Na lichungaji lenyewe halina akili, lichungaji goyogoyo. Wako watu ndani ya Biblia walisema watumishi wa Mungu wakapata ukoma. Na wewe ndugu yangu, mimi na wewe, uko ukoma wa design nyingi, ukoma kwenye ndoa, ukoma wa magonjwa, ukoma wa ajali, ukoma wa kukataliwa. Tubu, nakwambia tubu. Unyenyekevu leo zamani utakuta umo kwenye Biblia kuna watu walijikana, wanawake, wanaume, kina Stefano, yani mtu unapigwa unakaangwa kama samaki. Walitii wakanyenyekea. Mbona sisi hatunyenyekei? Watu wa Mungu, mbona hatunyenyekei? Oh, Mungu tusamehe sisi ni wenye dhambi. Mungu turehemu sisi, hatujakamilika. Mungu, tumefanya injili ya mazoea. Yaani kama watu wanainuka wote kwenda kutoa, na wewe inuka, haijalishi una gari kiasi. Yaani wewe Mungu sio wa hivyo. Inuka na masikini. Leo utakuta hata leo hii Mungu anaona hawa masikini. Unajua kuna watu wanakujaga hapa Sabasaba. Hata kuna siku moja kanisa letu tulikuwa na ujenzi, kanisa la Kanani Bible Church. Wakaja hapa watu wanafomu, wakasema waliotuchangia ni wale wafanya biashara, wale ambao wako chini, wale ambao tunawaona kwa macho ya mwili au tunasema ni masikini, lakini walitoa hicho walicho nacho. Mchungaji akasema tuwaombee kanisa, tukaomba. Akasema kwenye maduka tumeingia, wanatuambia ondoka kabisa, sitaki kukuona. Wewe ni nani? Sina pesa. Lakini masikini hawa tunaowaona waliokaa hapa wanapigwa vumbi, ndio wanyenyekevu wa roho, ndio wale wanaomjua Mungu kweli. Mungu turehemu. Nasema Mungu turehemu. Sisi ni wenye dhambi, tunaishi katika asili ya dhambi, hatuwezi kuishinda dhambi Baba pasipo wewe Roho Mtakatifu. Tusaidie mwana wa Mungu, tuoshe kwa damu yako, maana tumefanya kinyume na neno lako. Mungu aturehemu. Kwa hiyo hawa wafanya biashara hawa waga kabisa, sifa zao zinafika, na wala sio kanisa la Kanani tu. Utakuta nimeenda naenda Sabasaba, yani unapita kwenye maduka hawataki kabisa, yani wanasema tunakula sadaka.